Mchungaji wa Simba, mambo vipi? Hali ni mbaya sana. Kutoka kwenye mechi una furaha. Nini kilichokufurahisha?
Mimi kilichonifurahisha zaidi kwamba Yanga anazidi kudondosha pointi na ndio raha yetu. Tunatamani aendelee kupoteza hivi hivi ili maisha yawe matamu.
Akipoteza nao unapoteza.
Sisi turudi makosa tena.
Na mnacheza kesho.
Kesho tunacheza na TRA, tunamkandamiza za kutosha. Simba sasa hivi ni raha. Mimi nakwambia bingwa mwaka huu ni Simba Sports Club.
Kwa sababu ya sare ya leo ya
Sio sare tu. Performance ya Yanga ikwisha habari.
Kwa hiyo ni anguko la Yanga.
Anguko la Yanga, Yanga inabidi waanze upya. Simba Sports Club mpaka madai ndio timu ambayo inakaa ina mvuto. Kitendo cha Yanga kudondosha pointi leo. Kitendo cha Yanga kupoteza pointi leo. Tukabakisha pointi moja. Kushne.
Umebakisha pointi moja kwa mahesabu gani mchungaji?
Mahesabu kwamba tulikuwa heri tulikuwa sawa na wao. Tutakuwa bado pointi moja.
Kwani kuna uhakika gani kwa hizo mechi ambazo mtakazocheza nyinyi mtashinda? Kwa sababu unaona sare ambayo inaziandama hizi timu.
Sio zinaandama, inaandama Yanga sio Simba.
Sasa Simba haitoi sare.
Imetoa sana, sio kama za Yanga. Za Yanga zimezidi na performance. Tunaangalia na performance ya timu inavyocheza. Leo tafi timu imeenda kulima bwana. Wamechoka kwani kuna wachezaji wa Yanga.
Lakini ukiangalia ile goli ambayo Yanga wamefungwa dakika za mwishoni, unaona kama kuna foul fulani imefanyika pale golini kiasi ambacho Diarra kama alikuwa na
ile ni kureact tu kupata sare. Umeona? Kwa nini asingekasirika Mideli ambaye amekasirika mpira baada ya kuisha? Hii inaonyesha ni jinsi gani kwamba amekasirishwa na matokeo. Yule kafungwa lile goli na Diarra hapendi kufungwa, akifungwa na anapenda kulalamika. Kafungwa goli zuri na analalamika na analalamika. Diarra goli lililofungwa ni tamu na safi kabisa.
Tatizo ni nini kwa timu ya Yanga kwa sasa?
Anguko ndio linavyokuwa hivyo. Anguko hata mtu wa kawaida. Sasa huyu ni wa pili kutoka mwisho. Ametoa naye sare.
Sio wa pili kutoka mwisho.
Wangapi?
Timu nafasi ya 9 kwenye ligi.
Basi okea 9. Ndio hao nakueleza kwamba hivi Yanga kupata sare siku ya leo ndio anazidi kupoteza, yani matumaini biashara imeisha. Sasa tunaangalia na performance ya timu yenyewe jinsi ilivyo. Performance yake haivutii.
Lakini majeraha ya wachezaji sio sababu ya Yanga.
Hayo 5% tu. Na uwanja 5%. Lakini 90% Yanga viwango vimeshuka.
Vya wachezaji
vimedrop. Kocha hana shida. Hata ukileta kocha mwingine kama tena wao hawa. Shida ya Yanga hawana vifaa vya kazi. Vifaa vya Yanga vishachoka, inabidi apate vifaa vingine vipya ili kazi iende vizuri. Wewe Pacome wewe wa plaster kila siku ndio huyo huyo. Hakuna mwingine. Wewe unategemea timu itapata performance, itakuwa na performance nzuri. Pacome anahitaji kupumzika, lakini yule apumziki labda awe majeruhi.
Lakini mchungaji, huoni ushindani ule kwa sasa wa ligi kuu Tanzania bara umeleta, yani
hakuna ushindani, Yanga mbovu. Hakuna cha ushindani wala nini. Wasingizie ligi yetu na ushindani. Ni ubovu wa Yanga Afrika.
Ubovu kwa namna gani mchungaji?
Yanga mbovu.